Kwamba mara nyingi kilimo hiki cha chia seed hakihitaji baadhi ya mazao uchanganye. Kwa mfano mazao ya mahindi hayakubali vizuri, lakini unaona kabisa alizeti inakuwa inaendelea vizuri pasipo tatizo, kwa sababu haya mazao yanaendana yote, yanakabiliana na ukame, hayana shida yanapokuwa yamekutana na ukame. Lakini unapokuwa umechanganya pamoja na mahindi, basi zao la mahindi huweza kupukutishwa ama kuathirika kutokana na uwezo wa kunyonya maji wa zao hili la chia, kwa sababu lina uwezo kabisa kunyonya maji. Kwa hiyo zao lako la mahindi huweza kupukutishwa na kudhoofika kabisa. Kwa hiyo nimekuletea video hii siku ya leo ili kusudi uweze kujifunza kidogo kwamba unaweza ukamix zao gani ili kusudi kuongeza faida zaidi, kwa sababu watu wengine anafikiria kwamba anapolima zao moja basi pasipo jingine, yani kufanya kilimo mseto, basi yeye hawezi kuona faida kubwa. Lakini nataka nikwambie kwamba faida kubwa inapatikana unapokuwa umemix kilimo hiki pamoja na zao jingine. Yani chia seed unapomix pamoja na sunflowers, kidogo faida inaongezeka. Ina maana pesa ambayo inakuja kuweka wafanyakazi na nini na nini, hiyo inakuwa imelipwa na zao mojawapo, yani imelipwa na zao hili la sunflower. Wakati unavuna chia seed, faida yako unabaki nayo, alafu then gharama zingine zinalipwa na kilimo hiki cha alizeti. Ubarikiwe sana kwa kutazama video hii. Embu kuitendea haki kabisa video hii, usiache kusubscribe ili kusudi niweze kuletea mambo mengi zaidi. Asante sana ndugu mtazamaji.